Alaikum.
Wa alaikum salam, karibu shehe wangu.
Ah, asante. Shilingi ngapi viazi?
Ah, viazi 100 100.
Ah, mwekee kijana wangu.
Ah, vingapi shehe wangu niweke?
Viazi vitano.
Vitano.
Mwekee 10.
Ah, 10 sawa.
10 sivimalizi.
Wewe mwekee 10, sikize mimi. Namjua mwenyewe. Naweza kafika huko akasema hajashiba. Eh. Najua huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani hawezi kufunga.
Pilipili.
Pilipili usiweke.
Siweke, chumvi niweke.
Mwekee kidogo.
Kidogo. Ah, niweke.
Eh. Msumbufu huyu anaweza akasema kule, wewe pilipili bora angeweka hapa anakataa tu. Mwekee kidogo.
Hivi hapa.
Ah, sasa hivyo mpe yeye ashike. Kijana. Eh. Sasa sisi mashehe tukishika hivi.
Ah.
Eh, mwezi mtukufu wa Ramadhani na kupata tatizo. Hela imetimia hiyo.
Eh, imetimia bwana, shukrani.
Haya sawa.
Karibu tena bwana shehe wangu.
Haya haya.
Ah.
Vitamu.
Vitamu. Ah, baba. Wewe umefunga eh.
Yaani kichwa kimeanza kuniuma sasa hivi. Hapa nataka nikimaliza hapa nitafute panado.
Baba hauna imani ya kufunga.
Niliweka nia. Hivi vitu vinatokea kama emergency.
Haya.
Hii inatoka kweli?
Inatoka sababu.
Kama Muhammad.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ibrahimu. Ha! Unafanya nini Ustaz Ibra?
Ujambo mama?
Jambo, kamoni.
Marhaba.
Mbona unaonekana kama empty kama DVD? Baba gani wewe? Hujausikia ama unauzalau?
Wewe usiseme mwezi hajausikia. Huyu mwenyewe msikitini kwetu ndo katutangazia mwezi.
Najua. Ibra wewe sio kufanya vitu kama hivyo.
Astaghfirullah.
Unamfundisha nini huyu taifa la kesho?
Bahati mbaya kichwa.
Kichwa. Kimefuata nini kichwa? Yaani kama unaona umejificha hapa labda mimi nitakusamehe, sitakusamehe hapa mpaka humul qiyama.
Mashehe, naomba mnisamehe.
Ah, sio sisi, sio sisi, Allah mwenyewe ndo anajua sisi ni nani sisi.
Sio sisi. Yaani Ibra huko ni kujiendekeza, umri wako wewe sio kufanya vitu kama hivyo. Alafu mbaya zaidi mkaja kujificha katika kakachoro fulani kadogo hivi.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kishatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumusiyami, mmelazimishwa kufunga.
Ewa.
Na aya hii huyu anaijua, tulikuwa wote madrasa.
Ndio.
Unajua kijana wangu wakati mwingine unamwambia kula sababu hawezi kufunga. Eh? Anakuwa yeye hawezi kula mpaka aone baba yake kidogo.
Angalia macho yake.
Macho anamsuta yale.
Na hata penyewe nilipokuwa nakula sio kama nilikuwa na meza.
Kwa ushibi.
Angalia Nimehifadhi humo. Asijameza. Nilikuwa natema pembeni.
Wapi?
Huko chini.
Ya hiyo kweli.
Ibrahimu. Yaani wewe cha kumdanganya mdanganye mtoto wako ulomzaa, sio sisi watu wazima. Si umeelewa vizuri? Ibra umeteleza.
Basi natema.
Hamna kitu umo ushaba, wewe malizia tu.
Unatema mate tu hapo. Malizia tu.
Malizia tu ndo basi tena.
Ila leo tunakwambia labda wewe umejificha ukanujua labda sisi hatukuoni, ila Mungu anakuona. Sisi tumeelewana sijui.
Na kamati ya michango akishajua anamtoa kwenye mchango.
Naomba nisamehe.
Kwa sababu yeye ndo anasimamia michango.
Anatoka msikitini. Ah, unatoka. Akia Mungu unatoka. Tukusamee sisi nani? Anayekusamehe ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hapo umejificha lakini tumekuona sisi na Mwenyezi Mungu akuona. Ah, tuondoke bwana Asumani.
Haya bwana. Endelea mama. Haya, bye bye.
Umevimaliza?